Kuria business community led by Omaya Mwita has condemned the incident where President William Ruto was attacked with a shoe during a public rally in Migori. Speaking to journalists in Kehancha town, Omaya stated that the incident was a politically driven attack and called for full investigation to determine what really happened.
Sisi tunalaani hiki kitendo na tunahisi kwamba hiki kitendo ni kama kilichochea kisiasa, kwa sababu mara nyingi wakati president anakuja East, akienda Kegonga, anaenda Ntimaru, hamna siku moja hata watu wamewahi kuwa kwenye basi kutoka hapa kwenda kusherehekea Mabera. Lakini this time kulikuwa na mabasi 8 ya watu kutoka Mabera wakaletwa huko. Alafu kabla ya kile kisa kutokea, kulikuwa na watu wawili ambao walipigana pale kwenye lango.
Hii neno imetutia aibu na hatutakubali, tunalaani. Tunaomba serikali ifanye uchunguzi itusaidie. Hii ni maneno ya kisiasa, haikuwa ni haki. Maana maneno ambayo yametendeka, ina maana sisi hatuhitajiki kutendewa maendeleo. Sisi ni kukaa nyuma tu, maana anakuja anashuka Mabera, anapitishwa tena hewani, anashuka Kegonga. Tumekuwa ni kuangalia rais hewani tu.
Jambo lile kinachosababisha sisi kujitoa nje ili tusikike ni kwamba kinaweza kuleta uchochezi baina ya koo hizi mbili. Kuria West tuna koo mbili na baadaye tuna makabila madogo madogo ambayo yamekuja kuishi pamoja na sisi.